Meli ya MV Victoria hapa kazi tu inatarajia kuanza safari kutoka Mwanza kwenda mkoani Kagera Mei 22 mwaka huu 2025 mara baada ya kutoka katika matengenezo. Akizungumza na vyombo vya habari jijini Mwanza, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani humo Michael Masanja Smart amesema kuanza kazi kwa meli hiyo kutarahisisha upatikanaji wa huduma za usafiri wa majini. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Mwanza.
Viongozi wa chama tumepata malalamiko mengi, kero nyingi. Ilikuwa ni kero hii meli kusimama, imeleta kero na usumbufu mkubwa. Kwa hiyo tumepokea malalamiko mengi, na wengi wanasema sasa, wewe mzee Smart, tunajua wewe ni smart, lakini hii meli haijawahi kusimama. Sasa kwenye uongozi wako tunashangaa hii meli imesimama. Sasa nikamwambia ndio maana na mimi mkurugenzi, msione nilikuwa na wa pressure sana, najaribu kufuatilia, jamani, meli itakamilika lini? Lakini niwashukuruni sana jinsi mlivyoniahidi kwamba meli itakamilika muda sio mrefu na itaanza kutoa huduma. Sasa naomba nishukuru, leo nimeikagua meli, nimeona meli na sehemu nzuri na sehemu za hoteli na sehemu za baa kama kwa watu wanasafiri. Nimeona sehemu mbalimbali kuna vyumba vya kulala na meli mmenihakikishia kwamba kama tulivyokuahidi leo tarehe 20 meli tayari tunaona kama sasa hivi iko kwenye maji, na mmeniambia Alhamisi tayari itaanza safari za kutoa huduma kutoka Mwanza hapa kwenda Bukoba kupitia Kemondo. Na washukuruni sana kwa juhudi hizo kubwa mlizozifanya kuhakikisha hii meli inarudia kwenye kuanza kutoa huduma. Ndugu zangu wote tunafahamu usafiri wa meli duniani kokote utakakokwenda, usafiri wa meli ndo wenye gharama nafuu kwa mizigo na abiria. Kwa hiyo meli hii kukamilika, ule ukombozi unarudi tena, kwa sababu wananchi sasa hapa watatoka Bukoba, watafanya kazi zao kutwa nzima, jioni anaenda kupanda meli ambaye atakuwa amechukua chumba analala, na akiamka hapa asubuhi mapema ameshafika hapa na anafikia kwenye, kama ni mfanyabiashara anafika kununua mizigo yake, na jioni anaileta hapa, na jioni anasafiri. Kwa hiyo mmefanya kitu kikubwa sana kurudisha hii meli kwenye utaratibu wake, niwashukuruni sana. Lakini meli hii pia watu wa nchi jirani wa Uganda na imani walikuwa wanatumia sana hii meli kwa ajili ya kubeba mizigo. Kama nilivyosema, usafiri wa meli duniani kote gharama yake ni nafuu sana. Kwa hiyo niwashukuruni sana, kwa sababu ukiangalia, mmeniambia masaa ya kupita kwa barabara na yanakaribia 8, 9, na captain nimeongea naye na ananiambia wao walikuwa wanasafiri kama masaa 9, lakini ameniambia jana wameifanyia try majaribio, na amesema imeongeza spidi, kuna uwezekano ikafanya masaa 7 kutoka hapa kwenda Bukoba. Hongereni sana, kazi kubwa mmefanya hiyo, niwapongeze sana sana.
New Victoria hapa kazi tu sasa inarejea na inarejea Alhamisi hii tarehe 22 mwezi wa 5 2023 iking'oa nanga bandari ya Mwanza kuelekea Bukoba kupitia bandari ya Kemondo. Na hii ni baada ya matengenezo ya takribani miezi miwili. Sasa inarejea kama ilivyoelezwa mwanzo katika spidi mpya, lakini inarejea ikiwa imenakshiwa. Ndugu wanahabari, mmeingia kwenye meli, mmeona sasa viti viko vimerekebishwa, viko vizuri zaidi. Upande wa sehemu ya burudani imerekebishwa, iko vizuri zaidi. Nichukue nafasi hii kuwataka wananchi wote, wateja wetu na wadau wote wa meli ya New Victoria hapa kazi tu waje watumie meli yao, ipo tayari na iko thabiti na iko imara zaidi.
Tuisimamishe meli tuweze kufanya kila kitu kuanzia kwenye masuala ya machineries kwenda kwenye navigation equipments, vitu vyote chini ya usimamizi wa administration, flag administration ambayo ni TASAC, na wenyewe wamelizia. Tumeenda trial karibia 4 kwa kuhakikisha, na jana tumemalizia trial ya mwisho kwa kuhakikisha, lakini pia ambavyo vitu tumepata advantage kupitia meli, tumefaidika, spidi imeongezeka. Spidi sio ile ya awali ambayo tulikuwa tukitembea noti 13.5, lakini saizi kulingana na haya marekebisho ambayo tumeyafanya tumepata spidi 14.8, which means tutapunguza muda wa kusafiri kutoka Mwanza kwenda Bukoba na kutoka Bukoba kurudi huku.
Awali tulikuwa tukitumia masaa 8 kutoka hapa mpaka Kemondo na kutoka Kemondo kwenda Bukoba pale tulikuwa tunatumia lisali moja, kwa hivyo jumla ya masaa yalikuwa ni masaa 9. Kwa saa hizi, kwa hii spidi tunaweza tukatumia either masaa 7 au masaa 6.5, lakini tutaenda katika moderate speed ambayo ni safe speed, masaa 7 tunaweza tukatumia kutoka hapa mpaka Kemondo. Kwa tunategemea wananchi wataenjoy sana kupitia hii meli kwa saizi, kwa sababu mifumo mingi humu ndani imebadilishwa. Mifumo yote tumeibadilisha kufuatana na sheria zinavyotuhitaji.